Yo, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika ulimwengu wa burudani, elimu, matukio na info ama update za habari yoyote inayotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kazi yetu kubwa ni kukusogezea jirani habari zote ambazo zinatokea katika anga ya dunia, na leo tumejikita katika ulimwengu wa burudani zaidi. Harmonize, najua jina likitajwa tu hili kwa mtu yoyote ambaye anafuatilia Bongo Flava saizi atajiuliza, ni nini tena kakifanya? Safari hii amefanya kitu cha ungwana zaidi, anazidi kuonyesha kwamba ni kwa namna gani anazidi kukomaa katika ulimwengu wa muziki, lakini kwa namna gani amezoea umaarufu na anatengeneza njia nzuri zaidi kwa baadaye. Ameamua kuyamaliza yeye na Ali Salehe Kiba bifu ambayo alijikuta ameingia kutokana na kwamba bosi wake wa zamani, kaka yake, role model wake Diamond Platnumz aliyekuwa akihusishwa moja kwa moja na beef ama wakiwa waasimu pamoja na Ali Kiba. Sasa Harmonize ameona isiwe kesi, yeye akaona ayamalize moja kwa moja, hakuna haja tena ya kununiana, hakuna haja ya kushindana ikiwa Ali Kiba wote wamemkuta kwenye muziki. Lakini si Harmonize peke yake, DJ 7 ambaye ni official DJ wa Harmonize naye amethibitisha kutamani kufanya ngoma na Ali Kiba, tayari akizungumzia pia kwamba Harmonize amethibitisha kuomba msamaha kwa Ali Salehe Kiba na ameappreciate kitu anachokifanya, na amezungumza wazi kwamba Ali ni msanii mkubwa na hatarajii kufanya naye beef. Lakini hiyo si jambo ambalo tumeamua kusogezea zaidi, ni namna ambavyo ameteseka, ametia huruma. Hakika utamwonea huruma Harmonize namna alivyohenyeka kuutafuta msamaha wa Ali Kiba. Kahenyeka kwa namna gani na ni nini kimetokea katika sehemu ya yeye akipambana kutafuta msamaha huo? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Na hapo nimekuwekea baadhi ya picha ambazo zinamuonyesha Harmonize akishuka down kabisa kumwomba msamaha Ali Kiba. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, hujachelewa, bado tunahitaji zaidi wanafamilia ili tuzidi kukua pamoja. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini. Usisahau kugusa alama ya kengele ambayo inafungua taarifa zote ili uweze kuzipata popote pale utakapokuwepo, maana Hatua TV tunakusogezea habari zote popote ulipo. Kama nilivyokujuza awali, Harmonize ameamua kukubali yaishe kati yake yeye pamoja na Ali Salehe Kiba ama King Kiba kutoka Kings Music, akiwa ni kama CEO na founder wa Kings Music. Harmonize mapema wiki hii ameshare kionjo cha ngoma yake ambayo anatarajia kuitoa hivi karibuni, na ni kionjo cha ngoma ambayo ni miondoko ya mapiano ambayo ameipa jina la Teacher. Ikumbukwe tangu anapotoa Amanda Kiwe Remix alijiita kwamba yeye ni teacher wa amapiano kwa Tanzania. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost video ambayo inamuonyesha kila bata tuseme, na yuko na vibe moja matata pamoja na ndugu jamaa na marafiki wa Konde Gang, na obviously itakuwa ilikuwa ni Konde Gang Village ambako ndiko wapati zao nyingi zinafanyika. Aliposti video na kuandika official my name is a teacher dropping two amapiano one night just to dash, neno fulani gumu kidogo alilotumia hapo, the club and street, kwamba officially yeye anaitwa mwalimu wa mapiano na anadondosha ngoma mbili za mapiano katika usiku mmoja kwa ajili ya kuamsha na kutetemesha clubs pamoja na mitaa. Sasa ndani ya hicho kivideo amesikika akiimba kwamba wanaonaje masela, najua mtaani maisha ni magumu na ndo maana huwa halingishi hela. Kwa hapa ni dongo moja kwa moja kwa upande wa pili wa WCB ambao most of the time wanaonekana waki hang out na pesa, lakini pia na vitu vya thamani. Mashabiki wengi wamehusisha hilo kwamba limeenda moja kwa moja upande wa pili, lakini hiyo si kesi. Kesi ipo katika mstari uliofuata ambao amesema bora mwanangu Cinderella, yeye huwa hapendagi kiki. Ina maana ame appreciate kwamba Ali Salehe Kiba kwa sababu ndiye ambaye ana ngoma iliyomtoa inayoitwa Cinderella, na wengi wanamtambua sana kupitia identity hiyo, kwamba yeye ni bora yake, huwa apendagi kiki, anafanya music. Na hivi karibuni katika interview tofauti tofauti, Harmonize amethibitisha kwamba Ali Kiba anafanya mziki wake na wala hategemei kiki za namna yoyote ile. Lakini ili kujihakikishia zaidi, tulijitahidi kumtafuta DJ7 ambaye ni official DJ wa Harmonize. Yeye pia alikuwa na haya ya kusema, huku akisema Konde Gang kama Konde Gang wote asilimia kubwa wanatamani kuwa jirani na Ali Kiba, lakini bwana DJ7 ambaye ni official DJ wa Harmonize ameeleza kwamba yeye pia ana matamanio makubwa zaidi ya kufanya kazi na mwanamuziki Ali Kiba kutoka lebo ya Kings Music. Lakini pia kwenye mahojiano yake ya hivi karibuni, DJ7 amesema kuwa tayari ameshaongea na producer wake ambaye ni Yogo Beats, ambaye anafanya, tumeona Yogo akifanya ngoma nyingi na Ali Kiba kwa sasa, na amesema ameongea na Yogo na endapo kila kitu kitakuwa sawa basi watafanya wimbo, na haoni tofauti yoyote ya yeye kufanya kazi na msanii mwingine kutoka nje ya Konde Gang kwa sababu muziki ni biashara na yeye anatafuta faida katika biashara. Lakini alivyoulizwa kwamba vipi kuhusu uhusiano wa Konde Gang pamoja na Kings Music, yeye anasema uhusiano ni mzuri kwa sasa kwa sababu ulimwengu wa Konde Gang kwa sasa wengi wanaitamani sauti ya Ali Kiba isikike kwa upande wao. Lakini kurudishe nyuma na kukumbusha kitu kimoja, miongoni mwa watu ambao wamewahi kumsema vibaya Ali Kiba kwamba ana kiburi na dharau alikuwa ni Harmonize, hasa kipindi kile ambacho walikutana msibani. Ilizuka kwamba bwana Diamond Platnumz alivyompa mkono Ali Kiba, Ali Kiba aliugeuza, alafu yeye Harmonize akaenda na kusema kama bosi wangu aligeuziwa mkono mimi ningempa, si ningepewa mguu kabisa. Kwa alisema yeye hawezi kufanya unafiki, he can't greet Ali Kiba, hawezi akamsalimia na hawezi akafake. Lakini kikubwa ambacho katika muziki wa Bongo Flava kwa sasa inaweza ikawa ni faida kwetu ni kuona watu wakubwa wawili ama zaidi ya wawili wakikaa meza moja na kuwa na mazungumzo na ama na kufanya ngoma pamoja. Tukichukulia mfano wenzetu Nigeria, ni watu ambao wanaenda mbali zaidi kwa sababu bifu zao huwa hazidumu kwa muda mrefu. Hata kama kuna tofauti huwa haziendi mbali kama inavyofikia kwa upande wetu, kutukanana mpaka kufikia hatua ya kudhalilishana kabisa. Hii imetokea katika wasanii si mmoja, wengi sana ndani ya Bongo. So kitu anachokifanya Harmonize kama ana appreciate kazi ya mkubwa ambaye ni Ali Salehe Kiba na wengineo, atafika mbali zaidi kwa sababu pia hatopoteza mashabiki wengi, kwa sababu asilimia kubwa ya mashabiki ambao wapo upande wa Harmonize wako upande wa Ali Kiba pia, kwa sababu hasimu wa Harmonize ni hasimu wa Ali Kiba vile vile. Lakini wewe unazungumziaje maamuzi haya ya Harmonize? Drop comment yako hapo chini na sisi tutajibu kila comment utakayoiacha hewani. Usisahau kushare, kulike na kuacha comment yako kama nilivyokusisitiza. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa kwenye YouTube channel yako ya Hatua TV. Nikutakie ufuatiliaji na utazamaji mwema. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.